Kwamba huo mlima Mungu amefanyaje? Ameufuta. Matusi tuliokuwa tunatukana sasa hivi hatutukani. Sawa jamani? Kwa hiyo huo mlima Mungu amefanyaje? Ameukausha. Bahari ni vikwazo, makwazo ya aina mbalimbali. Yaani nakwenda hivi, haya kero, nakwenda hivi, kero hii, mara nyumbani, mara kazini, mara shambani, mara kwenye biashara yako. Hayo yote Mungu amefanyaje? Ameyafutilia mbali, kwa sababu ya amani nyingi ambayo ameweka ndani yako, wala huangalii makwazo, wewe unaangalia neno tu linalokwenda mbele. Sasa kilichokuwa kinamfunga mtakatifu asiweze kuvuka huo mlima kwa kusingiziwa na kuzushiwa uongo, na asiweze kuvuka hiyo bahari ya makwazo na vikwazo, ni kwa sababu alikuwa na akili ya ukoo, kabila, lugha, jamaa, dini alizopitia, madhehebu aliyopitia. Kwa hiyo anajikuta akiguswa kidogo anaanza kufanyaje? Anaanza kupanic, anaanza masikitiko, anaanza kulia. Kwa hiyo matokeo yake ni mlima inazidi kufanya nini? Kuwa kubwa. Makwazo ni bahari, nalo inazidi kuumuka na mawimbi. Kumbuka bahari inayozungumza sio ya bahari ya Hindi, ila rohoni ukiona unaona kama ni nini? Ni bahari. Lakini kwenye uumbaji uliofunuliwa, yale makwazo nayo kutana nayo. Unapokutana na vitu ambavyo hupendi na wewe ukaanza kujali, ukaanza kulia, hiyo ni nini jamani? Bahari hiyo itasababisha usiingie kwenye shamba zuri. Sijui mnanielewa leo? Maana nikifika hapo huwa kama mnafunga break fulani, kwamba jamani, haiwezekani kibinadamu mtu akwazika. Inawezekana bwana. Uache tu akili ile ya ukoo, ya kabila, ya lugha, ya jamaa, ya elimu, ya dini. Ukiacha hiyo ukapata akili ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote, unaweza uwezi jamani? Na umeshaweza tayari. Ingawaje nimesikia kwamba mmeenda kushtaki bila kuniambia. Kwa nini sio mnachukua maamuzi ya namna hiyo bila kuniambia? Mimi nitawashauri mwache. Nanielewa? Msio mnakwazika, msio mnapaniki kwa lolote. Si mnanisikia jamani? Acheni kufuatilia mambo madogo madogo yanawakwamisha. Nikupe siri moja. Huyu ambaye umemshikilia, huyu ambaye umeshindwa kumsamehe, badala ya yeye kuadhibiwa, utaadhibiwa wewe. Kwa hiyo umeamua kubeba hukumu ya mwingine. Yaani huyu ambaye unaona anakukwaza kila siku, umekataa kumsamehe, Mungu akitaka kumwadhibu anakuta yuko ndani ya moyo wako. Kwa hiyo inabidi utandikwe wewe uliyesamehe. Ndio mnachotaka. Kwani mnabeba hukumu za wengine? Acha anayehukumiwa hukumiwa, usibebe. Jamani, ninasikika? Unapombeba yoyote, sasa mnamwacha anatoka peke yake. Hamna kama kwa siku hizi. Maana sasa mmechukua takataka mlizokuwa bado mnazo. Sijui kama ni watukana hapo. Maana na nyie kwa kujali Mungu. Kila kitu kidogo mnakokota kama yule mdudu. Ngoja niishie hapo hapo. Kidogo tu mmeshakokota. Neno dogo tu. Jamani, tutoke hapo jamani, tuelekee kwenye shamba. Msipende kushtakiana. Shika neno. Unanipata mpaka hapo? Kwa sababu Mungu anatuingiza kwenye shamba zuri. Na haijawahi kuonekana wakati wowote. Haina hitilafu ya aina yoyote. Baadaye nitakwambia iliyoko kwenye ile shamba. Ila sasa hivi natengeneza tu, naosha sahani tu kwanza. Kwa hiyo nataka uachane na ile akili ya zamani ambayo ilikuwa inasema hapana, haiwezekani. Mtoto wa Fulani kunyanyaswa namna hii haijawahi kutokea. Si unajua kwamba mimi natoka ukoo fulani, ukoo huu sijawahi kusikia tunanyanyaswa, sikubali. Ukianza hivi, hiyo ni akili ya nini? Ya ukoo. Shika neno, mnanipata mpaka hapo? Sasa basi, na kilichokuwa kinazuia pia ni kwa sababu moyo wa mtakatifu ulikuwa bado unafanana na moyo wa dunia, ingawaje umekusudiwa, ingawaje Mungu kabisa amekukusudia tangu huko, lakini bado kuna watu ulikuwa unawabeba na kuwashikilia. Matokeo yake mlima ule na bahari ile inaendelea kuwa mbele yako, na ile shamba zuri huingii. Na haposema shamba sio kama lile la mihogo au lile unaloona pale la ndizi. Ina maana ya familia yako mwenyewe, ina maana ya kazi yako, na nisikia ninachoongea, ina maana ya biashara yako, ina maana ya mgodi wako, ina maana ya kile kinachoitwa kwa nini, kwa jina lako, kiende kama Mungu alivyokusudia, kwa sababu Mungu ametukusudia yaliyo mema. Sema imekuwa kubwa. Mungu ametukusudia yaliyo mema. Leo lazima uondoke nayo hapa hayo mema, lazima uondoke nayo. Shika neno. Huyu nataka muwe mnamwacha nisikilize jamani, eh? Mgeni ofisini wakati wa neno kabisa, eh? Nyie watoto mnakatisha hili neno, eh? Mnakatisha shamba zuri na hivyo jamani, hamjanielewa mpaka leo. Yaani sura ya miaka 1000 itafutika lini kwenu jamani? Mlimzoea kwa miaka 1000, eh? Ukitubu simwache sasa. Shika